Mambo vipi? Karibu katika channel yangu, jina ni Erica Lulakwa. Hapa bado ni tarehe 24 jioni saa 11. Jioni saa 11 Tanzania sasa hivi nafahamu nitakuwa ni saa 11:20 hapo 10:29 usiku adhuhuri. Anyways, leo nikuja kuongelea swala zima la Uyanga na Usimba, Yanga na Simba imekuwa ikiendelea kwa muda mrefu. Nasubiria ule wakati ambapo nitachukua break. Although silazimishwi na mtu yote kuongea, lakini nyakati kama hizi ni muhimu sana kwako wewe unayenifuatilia hasa katika masuala ya sports. Na ninavyojua kwamba leo hii Tanzania kwenu kunavyokucha, kuna mechi kati ya Yanga na Simba, Yanga akiwa mwenyeji na Simba mgeni, na natumaini kwamba hiyo mechi itakuwapo kivyovyote vile, itakuwapo, na kama wekundu wa Msimbazi hawatotokeza basi itakuwa ni faida kwa Yanga, kwa sababu ukichokonoa kote kote kote, ukachokonoa chini ukaenda kote ukarudi mpaka huku juu, basi mwenye faida kubwa ni Yanga, kwa sababu yote kwa yote alilolianzisha ili furungutu ilikuwa ni wekundu wa Msimbazi, ndio walioanzisha haya yote. Kwa hiyo na mwisho wa siku hata wagome vipi, wafanye nini, wafanye nini, mwisho wa siku itakuja tu kuonekana kwamba Simba Sports Club viongozi wao pamoja wote wanaohusika ndio wahusika wakuu katika ambayo yanaendelea sasa hivi. Yanga wako tayari, so I can't wait. Yaani nasubiria kwa hamu. Kwangu mimi ni kesho asubuhi ambayo itakuwa saa 1 asubuhi, nitakuwa nishaamka na nitajitahidi nisikilize game kama itakuwepo kupitia either radio au YouTube, kwa sababu kuna watu wanarusha yale matangazo ya YouTube. So nitasubiria kwa hamu sana niweze kuyashuhudia, kwa sababu itakuwa mechi moja nzuri sana, na kama mnavyojua kwamba Yanga anaingia akiwa na advantage ya point moja. Kwa hiyo itategemea ata maintain vipi, either atoke sare atashangilia ubingwa, akishinda atashangilia ubingwa, lakini ikiwa sio kati ya hivyo basi itakuwa ni upande mwingine. Lakini kwa vile ninavyojua, hope kwamba Yanga wamejiandaa vizuri kukabiliana na yote yale ambayo yatatokea yanaenda kutokea katika mechi ya kesho. Na nimesoma kwamba mchezo huo umepata referees kutoka nje ya nchi. So natumaini kwamba wachezaji wataenda kuzingatia maadili pande zote mbili, at least Young Africans, zingatieni maadili na chezeni. Chezeni. Kama ndo skills zile mlikuwa yani mnazitumia, basi sasa hivi yani mje na skills nyinginezo, mbinu nyinginezo nzuri tu. Msiwe frustrated easily, kwa sababu upande mwingine wapinzani wenu wanaweza waje kwa kuwa frustrate nyinyi, lakini nyinyi natumaini kwamba mnafahamu mnaongea hivi vitu na nani katika mazoezi. So ninatarajia kweli kusikiliza hii match, na hopefully Yanga ataondoka na ushindi, atakuwa bingwa tena, basi na tutasherehekea na tutashangilia. Na baada ya hapo basi itakuja NBC. Ni NBC au ni nini? CRDB? Ile nini nyingine ile? Ni kile kombe kingine ambacho kitakuwa kati ya Singida na nani? Singida Black Stars na Yanga tena. Baada ya hapo jamani, tupumzike. Tupumzike. Lakini ninachotaka ni kusema ni kwamba Yanga msimu huu wamekuja kuonyesha kwamba ni club moja kubwa sana, nzuri sana, ambayo inafuata, yani inafuata sasa hivi imejipanga kufuata sheria, kufuata kanuni, kufuata uweledi, professionalism. Hawataki tena kuendesha mambo kiholela holela, mambo yani kama una mtu unaamka kwako ile uona hata kazi, yani unaamka amka tu kiholela holela, unafanya fanya maamuzi yasiokuwa na mipango. Hapana, unajua kugundua hivyo kwamba wakati huu sio wakati wa kufanya hivyo. Sasa na nyinyi kama nyinyi wapinzani, nyinyi wengine upande mwingine, kama mtakuwa bado mnaendelea, au nyinyi vilabu vingine mliobakia mkiendelea kuendesha clubs zenu Kwa mazoea, basi mtajikuta mko katika matatizo makubwa sana, kwa sababu ulimwengu wa sasa hivi watu wameamka na wanataka waendeshe mambo kieledi. Kwa hiyo sasa katika klabu yako kama una watu hawana elimu, hawana uelewa, hawajui sheria, hawana mwamko kwamba sasa hivi ni wakati wa kufuata sheria na kupanga mambo kiueledi, basi utakuwa una hasara kubwa sana, kwa sababu huko watu tumeshatoka. Young Africans imeonyesha kwamba imetoka huko kwenye kubahatisha bahatisha vitu. Anyways, ninasubiria sana hiyo match asubuhi inshallah Mwenyezi Mungu atuamshe salama. Na nyinyi mtaamka salama leo, mshinda salama, basi tukaweze kushuhudia hiyo mechi itakapochezwa kesho. Nitakuwa nasikiliza. Baada ya hapo nitakuja kuongea tena. I think baada ya hapo ikishatokea mambo ya ushindi na nini, nitakuwa nimemaliza. Nitafunga ukurasa wa sports, wa michezo kwa kipindi hiki. Okay, tena mpaka baadaye basi. Furahia game na tukutane basi baada ya mechi. Bye.